Na cheki shajajaa kwenye mjengo. Karibu sana mwananguzi.
Wagwan over there. So.
Anapita Tdat. Timo.
Wagwan.
Karibu sana bro.
Mlekesh. Unasemaje mzee?
Bana, long time bro, ukoje lakini?
Buda bana, nasikia fiti buda. Kumbe unasikia poa hivi mzee.
Nakuona nakuona unasikia poa. Nasema mambo Ulaya.
Unacheza. Mlekesh unacheza chini.
We, amekuja na energy ingine jo.
Mimi sielewi na ndo kama tunataka kwanza. Karibu sana lakini Timi.
Buda wewe ndo karibu. Unajua mimi niko mtiecha.
Nasema
Karibu Connect Clemo. Unasemaje?
mimi niko fresh bro, inakuwaje?
Niko poa. Karibu Genius bana. Genius has been a while.
Shukrani. It's been a minute bana.
Bado wewe ni mdogo tu bana.
Ah, jali shida vile sana.
Japo ni genius.
Badman things.
Ukoje lakini Timi?
Nafurahi bro.
Uko poa? Long time bwana, last year ama lini?
Ah, wewe unaona.
Sijui tulionana naye lini, kitambo sana.
Ya tuliona na kitambo.
Mimi nakufuatilia tu kwenye mtandao, naona makazi, naona shughuli zinapigwa, naona pia uko in love sana mwanangu, yani nasema oh, huyu ndio Timo ambaye namjua kweli.
Mzee. After hapa kuna interview nyingine ama umeanza tu sasa ndio hivyo yani like umesha take off ni hivyo.
Oh, kwani
Hii bado iko kwa pati ya salamu, ile link ya salamu bado.
sinakaribisha bro, karibu sana. Ukoje lakini uko poa?
Buda nasikia fiti deadly mzee.
Mishe zikoje pale nje?
Mishe ziko fine.
Hustle.
Hustle iko fiti. Manze Mungu anasaidia every day.
Maisha yakoje lakini pia tukiachana mambo na hustle, muziki, maisha yenyewe yakoje?
Priorities ziko set. Unacheki? Hakuna kitu yenye iko rahisi, lakini so long as priorities ziko set, kila kitu iko sawa.
Unajua pia nimekuzoea kuingia hivi mamoshi moshi anatembea nini, lakini leo umekuja ni hakuna, sioni vitu ama ni baadhi ya juzi watu nakada kusema
Unaonaje? Unaonaje?
Ah ah.
Unaonaje?
Focus, focus.
focus.
Z as in cheki, Nakumatt. You need it, we got it.
Oya, tuko na Timmy Tdat ndani ya mjengo na kikubwa ambacho kimemleta hapa kuja kuachilia EP yake na kwenda kwa jina Crocodile na pia kupigia story mingi sana. Kuna video imetembea kwenye mtandao mwanangu, ukiwa on stage pale vile, inasemekana ule ni bibi harusi huko mda dance pamoja. Baadhi ya vitu ambavyo unakuja kuongea, shikilia.
Kuja
Timi una mzuka fulani hivi, yani si ati hapa kwenye studio peke yake, yani hata ukipatana na mtu sehemu waga wako uko full. Hii mzuka inatokana na nini?
Yani bora niko area najua niko safe na najua niko na wasee wananipea energy pea.
Aha.
Unajua kama nyinyi mngekuwa na hii energy na mnajifanya tu singewapea because I'm deserve.
Yeah.
Unanipata? Huwezi enda place unapea.
True.
Sio unajua mimi nalipwa kuperform.
Kweli.
Lakini hapa niko mtaani mzee.
Uko home. Safi, karibu sana. Timmy Tdat.
Yeah.
Mwanangu upo in love. Yaani kila mara nikiingia kwenye mtandao wako naona tu umepost shemeji yetu.
Au sio? Au sio?
Alafu pia nilikuwa naongea hapa hivi napiga story na Genius. Na nikamwambia kama kuna penzi ambalo nimeona umedumu sana ni hili penzi la Kendi.
Pi, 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 pi.
Nadanganya kwani?
Buda, kwani hizo labda hizo zingine mjaangalia angalia.
Nilikuwa nasema uongo. Ama hizo kile kwa tujui.
Unajua labda imekuwa chini
Sababu kwa zile ambazo nilikuwa najua, kwa zile ambazo nilikuwa nazijua, acha sitaje, lakini kwa zile ambazo nilikuwa nazijua. Ilikuwa tukai sana. Hii hapa mbona umejipata uko umekaa sana mwanangu.
Okay, maybe pia sija realize nimekaa sana. Sija realize nimekaa sana.
Labda uniulize tu tangu mmeanza mahusiano wewe na Kendi mpaka saizi kama utahesabu kwa haraka haraka muda gani?
Yeah. Yeah. Mwaka moja na nusu hivi.
Oh, mwaka moja na nusu.
Sasa mkisema yani mwaka moja na nusu ni kibao, inamaanisha yani nilikuwa nakaa 2 weeks najitoa.
Ile kwa hata ile nyingine bwana ilikuwa hata weekend tu tushamafunga mchezo.
Kwani mimi ni kifungu, unajua kifungu ndio inaingia kwa lock najitoa. Okay.
Weekend.
Buda kujeni pole pole jo. Cheki. Sasa ukisema weekend hiyo unajua labda we labda kitu unaongelelea ni we labda uliona uko na hapa kuna mapenzi.
Yeah.
Labda hakukuwa na kitu.
Oh, haikuwa na mapenzi.
Sasa si hata hivyo, labda tulikuwa tu kwa place fulani yani compromised. Zingine ni za kuwekelewa mzee. Si unajua mambo lazima watu wauze gazeti mzee.
Sawa. Kendi msanii mwenzako, wewe msanii pia.
Yeah.
Inakuwaje kukua kwenye mahusiano na pia nyinyi wote mkuja kuangalia mko kwenye limelight, nyote ni wasanii?
Yeah. Okay, so advantages ziko mingi than disadvantages. So tuanza na disadvantages ni tuseme labda maybe expectation ya wase wengine.
Yep. Yeah.
Unaona? Sasa zile wase washa realize kuna ile entitlement wase feeling mnafaa mkue hivi, unafaa ukue hivi. Cheki, mimi ni straight, mimi ni msem ghetto.
Yeah.
Na Kukua uptown iwezi fanya ni anze kubonga njaro fulani ama nianze kubadilika njaro fulani. Sawa, naweza kuwa niko uptown lakini Kasabuni bado janisare.
Yep.
So unajua watu ukiangalia go mgalde mwana feeling, bauda unafaa ukae mazejo na msee fulani anapiga suti, anabonga English fulani hatari. Buda mimi naweza piga mpaka français. Lakini okay, tulieni hapo basi.
Aha. Lakini
Lakini unajua niko na watu wangu wa Kasabuni.
yeah.
Nahitaji kuwa represent. The moment nitaenda huko alafu nianze kuwa niko dissolved kidogo, hata siwezi kuwa nitakuwa niko siko real.
Yeah. Yeah.
So hizo ndo ma disadvantages, lakini hizo ni vitu najua kudeal nazo.
Twende na advantages.
Advantages buda, unajua sasa, for example naweza enda show, naweza vitu zinaweza happen huko kama hizo zenye mmesema sema, lakini unajua yeye ni artist atakuwa naelewa, unajua.
Yeah.
So sometimes nikisikiza mziki kwa keja, unajua mimi nasikiza vitu tofauti na nyinyi.
Yeah.
For example, kama kuna mziki inacheza, anaweza nipigia melody nyingine chini afanye mziki iko suta. Alafu unajua tena kwa zile mambo zingine kikam kwa hula balu, kwa zile maeria za usiguze mlima.
Yeah.
Sasa zile unaguza mlima, harmony nini zile zinakuja na melody mzee.
Yeah.
Buda, wewe unishiki.
Ah.
Ubako ni unielewi mzee.
Ah.
Yani advantages list ni kibao.
Najaribu kukunyita lakini sinyiti mtu wangu. Sawa, tuongelee baadhi ya vitu ambavyo labda tangu umeingia kwenye hii relationship vimeweza kubadilika kwa Timmy Tdat.
Yeah. So first of all, I think na experience mapenzi fiti, so naweza nikaandikia madem ngoma hata ya mapenzi zaidi juu sana naweza kuwa naifeel vitu tofauti. Unanipata? Naweza andikia kwa level ya uzito juu sasa nabonga na mtoto mbwakala, si mtoto mpiengare, sijui kama unanishika. So njaro fulani pia kuna ile place pia kuna vitu zenye hauwezi nasema kaa hiyo
In terms of music, yeah.
kila kitu juu perspective zote ziko different, like unacheki kuna ile gedha juu kuna zile makosa naweza kuwa na do na sijui, lakini sasa nikirudi mtiecha kuna vile naweza explainiwa nione kweli alikuwa na lakini sikuwa najua.
Yeah. Hapa nilikosa.
So unapata yeye pia ana represent a group of women ama watu wenye wako kwa hiyo sector whatever perspective. So watu wenye nilikuwa naweza wa lose, sisi nikawa lose watu kama hao wako kwa corporate kibao.
Yeah.
So in as much as naweza taka kufanya vitu my way, kuna vile na juu ya kazi na nini na adjust nafanya works vile inafaa.
Yep. Umewezaje kumanage ama kubalance personal life na maisha ya usanii?
Yeah. Hiyo ni rahisi sana. Hiyo ni kukua tu mimi. Kitu tu mimi najua ni Timothy Owuor Ouma ana act kama Timmy Tdat.
Yeah.
So kuna place najua Timmy Tdat anahitajika, kuna place najua Timothy Owuor anahitajika. So nikishajua hizo inakuwa tu true. Wewe mwenyewe unajua ukinipigia simu nikiwa Timothy vile si ukoa.
Yeah.
Nikiwa Tdat tu unajua vile si
Najua venye kuwa. So niulize hivi, yule ambaye waga tunamuona pale kwenye mtandao, piga sheshi yake fresh nini nini, yule waga ni Timo ama waga ni Timmy Tdat?
Yeah. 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 Kuna part Timmy Tdat ana represent Timo. Juu kuna part niko Mtiecha, kuna part unacheki tunalima, tunatengeneza mamimea manini, si unajua? Hiyo part naonesha wase hii ni part yangu real. Na kuna gedha mi hupiga magambo nini nikitengeneza garden and stuff.
Naingia shambani kabisa.
Unanipata? Alafu unajua tena mimi ni buda wa toi, so kuna gedha tena mimi ni buda, unacheki? Mtiecha lazima amini role model.
Timo na watoto ngapi?
Cheki. Next question. Watoto wadogo ama wakubwa mzee? Umeenda mbio sana, umewachilia gia.
Oya.
Mafuta hakuna, umewachilia free buda, tunaenda chini.
Sawa, acha tuende hivi Timmy Tdat. Hivi kwanza kuna mmoja wakati unakuja kwa anauliza, hebu Timmy akija atuambie Kasabuni wapi kwanza?
Kasabuni iko Ruaraka. So first of all, kama unajua English, all soaps kwa Kiswahili inamaanisha kasabuni zote, au sio?
Ah.
So hiyo kasabuni zote ukipiga uchumu ingie baba dogo, kuna mali utapata kasabuni kamoja.
Oh.
So hapo ndo mali sana nimegrow, hapo ndo mali nimelelewa. Hiyo Kasabuni ni capital city ya ghetto zote, sababu iko kati, ukisimama hapo unacheki Kariobangi North, utaona Korogocho, ukipita Korogocho utaona Dandora. Hii side nyingine kuna Lakisama, ukipita kuna Mwiki nini.
Yep.
Aya, and then kuna Mathare North side yako. So yani Kasabuni ni definition fiti ya vitongoji duni.
Oh yes, bwana, on this one kwa mmshikisha ni Arrow Boy, ilikuwa inaitwa
Yeah.
Mary Jane.
Mary Jane. Hapo kuna unaongelea nani?
Special dedication Mary Jane. Lovely girl there.
Haikuwa mtoto wa kike. Kwenye ngoma uko unaongelea demu.
Nilikuwa naongea Mary Jane. Mtoto hatari. Usisikie vile Arabo unaweza imbia nini hivyo? Ukufe hivyo uende chini upotee unyongonye ukufe uzikwe like that.
Umesema mpaka kunyongonyea kuko hapo ndani.
Kukonda. Yaani kukua mkondi. Unaona mtu amekonda sasa jua kitu ni mkondi.
Kwa hivyo hapa mko mnaongelea demu kwenye ngoma.
Hapo niko naongea Mary Jane.
No, si ati mmea wote nini na vitu kama hivyo.
Ni mdemu mwenye ameshikana na mmea.
So kwa upande wako huko unaongelea nini?
Nilikuwa naongelea vile sioni ateleni mimi nadhani niko mbele. Morali iko juu na sija kwa chuveve. Nasikia njeve nikaniko ndede.
Timmy, on your free time wago unafanya nini?
Tuambie.
On my free time.
Yaani hauko location, hauko studio, uko tu easy.
Napenda swimming pool.
Hata watu nadhani kikubwa ambacho nataka kumuuliza Timmy, tumesikia watu wanafanya, kuna genre tofauti tofauti za muziki. Wewe unafanya muziki wa aina gani?
Mimi nafanya muziki yenye na feel.
Ile ikija ikuje tu inaenda nayo.
As in ile design, nasema naweza semaje, yani sitakangi kujifungia. Unaona like bora ni vibe. Mimi nauza kitu intangible. Lakini nikifeel najua hiyo itaenda.
Alright. Safi sana kwa sababu tuko na EP ambayo tunakuja kuisample sasa hivi tunaweza kusikia. Kuna kitu kuja ukaanza nyuma kidogo hapo kuna T Cup. Kuja ukaendaje kwa sababu sijaisikia tena.
T Cup iko
Na waga inafanyika huu mwezi huu. Oktoba.
Oktoba ishafika. Buda uko rada mzee.
Tarehe 1.
Leo tarehe 1.
Sasa you're gonna happen tarehe 19 ambayo ndo birthday ya mine. Sasa mimi njia yangu ya kucelebrate birthday waga naipeleka mtaani tunapiga T Yeah.
Kasabun.
Sasa noma ili happen kwa hiyo mwaka imepita, ni one year tu imepita. Yeah, ni one year tu imepita na hiyo kenye ili happen is that kuna vile mother bro wake alikuwa amepass na ilikuwa ina happen the same same day. Unaona? Sasa priority is first.
True.
Lazima ningeenda jo mother alikuwa ananihitaji zaidi ya watu wangu wa Kasabuni hiyo siku. Lakini mwaka yani lazima kabisa yani hiyo ndo purpose yangu mzee.
So tukiacha tu na kucelebrate siku yako ambayo ni siku ya kuzaliwa, kitu gani kingine waga kinafanyika kwa hiyo siku ya T that Cup?
Yeah. Yeah, T Cup kenye wagena happen hapo is that si ufanya clean up.
Yes.
So unajua ni timu nane zenye zimetoka kwa Baba Dogo. So kuna moja ni Kasabuni, kuna Lakisama, kuna Gomos pale, kuna Riverside, kuna Laundry huku chini, kuna Kariadudu. So zote zoga zinakam. So si wote si upiga ma overall tunaingiaga mtaani, si ufanya clean up for free. Tuna clean up mtaani, si try kupeana ile image ya mtaa that yenye unajua kuna watu hapo na wajui, wanafikiriaga everybody mwenye ako ghetto labda ni mwizi, ni drug dealer nini.
Yeah.
So tunatry tu kuonesha hii ndo place yetu, na pia tunatry kuonesha tunaweza taka kukua na usafi, ni vile hatuna hiyo uzito yenye mko nayo, lakini tuko sawa na tuko contented na vile tuko. Apart from hiyo pia si uendaga kwa hiyo hosi yetu hapo hivyo Kasabuni, madhe yote mwenye ako na bola ama mwenye ako hosi, si try tuna upset hiyo bill yake.
Yep.
Yeah, pale hivyo baba chuo si uenda pale, msee mwenye pia anashindwa kulipa school fees at least si tunamchezea saa zile kama ni mnoma nini na nini, na Mungu anasaidia.
Yeah. Safi.
Yeah.
Tuongelee sasa Crocodile. EP. Aha, mbona Crocodile kwanza?
First of all, crocodile ni mamba according to huku, lakini kwa slang ya Jamaica ya Jamrock, crocodile ni rifle, sawa.
Ni mamba. Yes.
So ni bunduki hatari. From kitambo nimekuwa na love ya mabunduki, like, ni juu ya kukill, lakini vitu tuna kill ni muhimu kama beat, kama show, swag, energy, vitu kaa hizo. So hii Crocodile ili come through ni kila sababu collabo ziko hapo hivyo ndani ni wazimu, wa style ziko hapo hivyo ndani ni wazimu.
Yeah.
Alafu pia kuna mangoma labda wase wako na expect, unajua.
Yeah.
So yani vile ime come through, alafu pia yani ime come tu kukill ya.
Umesema ni ngoma 8.
Ni ngoma 7.
7.
Yeah.
Aha, kina wasanii gani ambao umewashirikisha hapo ndani?
Council mzima.
Oh, The Council.
Mzima.
Oh. The Council unajua ni kitambo waliachana. Oh, hii ngoma za kitambo ama za juzi kati?
Wengine wenye nimewashirikisha ni Saru na Jeshi Jimbi Tinga.
Aha.
Ushasikia kitu kama Jeshi Jimbi Tinga?
Aha. Yeah.
Yeah.
Tuongelee aha.
Kuna mwingine mwenye nimemshirikisha hapo hivyo ndani. Kuna Rosa.
Rosa, eh? Rosary.
Exactly.
Aha.
Cheki vile umejigusa.
Bwana.
Amona, kumbe niko na nyama, niko na nyama.
Aha. Aha, nani mwingine?
So hizo ni baadhi tu za ai, atakosaje?
Kendi hajahusika kwenye album, kwenye EP.
Mtoto amekaa hivyo, yani Nani atacheza hapo Genius?
Atacheza.
Sitaki nitumie mate kuandika wakati wino huko bana.
Acha acheze tusikie.
Yeah.
Msanii gani uko unatamani sana kuwa kwenye EP labda kuweza kumpata ama kuweza kufanya kazi?
Hakuna.
Ah.
Iko tu vile nilikuwa nataka, yani nasikia fiti. Yani nimesikia poa vile iko. So unaona zingine zita come through, wengine watakuwa na wengine wenye nataka nitawasiti kwa hiyo.
Yeah.
You know why?
Yeah.
Because first of all hii EP imeserve purpose yake. Kuna hii scandal hao watu wametry kunirushia stage, lakini Mungu ni nani?
Yeah. Yeah.
Timing iko perfect, wamekula EP sawa. Ndio maana ni crocodile ina kill hizo vitu haziwezi.
Yeah.
Ama inazimeza. Number 2, iko na ina beat expectation yako kama fan wa Timmy Tdat, sababu kuna watu wamekuwa kitaka buda, so nipatie kama ile bana, tunakubali and stuff. Ngojeni iko pale ndani. And then au ku expect Rosa kuwepo hivyo ndani, right?
Yeah, true.
And then kuna mtoto ambaye ako na sauti hatari, Kendi, definitely mtoto lazima angebless mali mzai yuko.
Mbona
So wache nimalize ni explain hivi yangu.
kidogo kwanza tutasahau hii story. Mbona kwa expect Rosa kuwe hapo ndani?
Mimi ama wewe?
Wow.
Wewe kina nani?
Wow! They did not.
Kwa nini?
You see, as an artist lazima ukuwe unajua vile unaweza beat expectation ya fans wako, because najua, lakini kwa sahii hawange expect sababu ya vitu mingi zenye zimekuwa zikihappen na zinakuwa zikigo down.
Kwa sababu mshafanya na Rosa kazi kadhaa.
Wewe unajua, wewe si ni mbea wewe. Wewe mtlemu si ni msororaji. Wewe hii machupa.
Sasa Timmy tumeweza kupashana hewani tena, Timmy tumeweza kupashana hewani bro.
Hey, Clemo, yani timu amegeuza show yake.
Timmy tumeweza kupashana hewani tena. Tuendelee, unaambia.
So unajua kuna vile kumekuwa na ni poa na ma mind game, so people think that ile kitu iko kwa overlay, wanafikiria sasa yani hivyo ndo vile kuko, and then unacheki negative news you're gonna spread faster.
Yeah. So.
So hizo zime spread faster na fiti. And then sasa ukikam sasa kugundua mavitu, kuna ngoma zimetoka, hey, by the way nini na nini, so kuna kubeat expectation hapo hivyo ndani, na kuna pia satisfaction hapo hivyo ndani, kuna versatility, kuna dopeness tu.
Safi.
Yeah.
DJ, itabidi uitendee haki hiyo EP tuende kuisikia saa hizi mmoja baada ya nyingine, afu baada hapo sasa nje nifungue simu, najua mnataka kuongea naye, lakini kuna lile swali letu.
Au sio?
Kuna lile swali letu haezi enda kama jajibu.
Tuulize. Kwanza muulize yeye.
Tunasema hilo swali letu nataka tujue hivi Kendi una mpango kweli wa kufunga naye ndoa ama tu ni atakuja kutuambia. Timmy Tdat ndo kama tunataka kufunguana hivi.
Yeah.
Kwenye mmoja wapo zile ngoma nimesikia unasema ukienda shopping siku hizi waga waangalii balance. Oya mwana Timmy, rate card yako inasomaje? Kwa mtu kuhitaji Timmy Tdat akuje kwenye show, nahitaji shilingi ngapi?
Yeah. Inategemea ni nani, inategemea ni wapi, inategemea ni lini, inategemea yani.
Unajua mbona nimuuliza hivyo?
Yeah.
Over the weekend kulikuwa na show na mmoja wa wasanii pale aliweza kulipwa, ilikuwa ni around 23 million kama sijakosea.
Yeah. Yeah.
Na ikawa story baadhi ya watu wanasema wa kulaumiwa na mapromota wetu. Unapata wasanii wa nje wakija wanalipwa kibunda freshi, la huku nyumbani watu wanakaushwa tu.
Ni juu unajua pia wameiweka kama culture. Kuna ma gatekeepers of course. Kuna wase unajua, kuna wase pia wanapunguza influence ya wasanii. Unajua like naturally tu kuna msanii influence yako ukienda kwa heavy sana, wanajua lazima unaweza kuwa na say kwa politics, unaweza control watu fulani.
Yeah.
So lazima wanakatanga hizo ma wings, unanipata? So kuna kwa na place yenye watu wameweka wasanii na si poa. Hata gava yenyewe kuna place imeweka wasanii ni kama cheki hao ni mahustler. Hii ni job wanafanya kama part time, so haiko worth kuwalipa.
Yeah. Yeah.
But watu wakitoka nje wanaretiwa fiti. Tuna hope tu siku moja itakuwa fiti. Lakini ni kitu yenye wanajua. Kama for example hapa hivi Kenya, kama Mamboch wako na association, mbona Wakenya wasanii hawana association?
All right. Yeah.
Hiyo already mi sijui.
Tuambie. Wewe ni msanii?
Najua sasa ile iko ndo nakwambia vile tumewekwa na vile tumeprogramiwa na vile tuko conditioned.
Yeah.
Tuko conditioned not to love each other. Wanatumia divide and rule. Few people tu wenye wako na nguvu wamejiselect wazuie interest zao na fear zao. So akiona ni kama for example kama DJ yako kwa hiyo organization ashiki Genius huko mnoma na huwa anakaa ni kama anaweza ninyima nyima, anaweza kaa mbele ya do yangu.
Yeah. Yeah.
Kuna tu vile wanaweza clip wings zako, for example wanaweza lipa wase fulani wasikucheze. Kilimo unajua hizi vitu. Hakuna mwenye amekuapproach akwambia cheki delete ngoma za huo kijana. Ah, lakini ni mnoma, ni mnoma, delete hizo, shift delete.
Tukikuacha uende bwana.
Umeona eh?
Tukikuacha uende Timmy Tdat, tumalize na swali letu bwana.
Yeah. Aya, sasa swali yetu naijibu, wacha nijibu hivi.
Yes.
So nicheze kwanza hiyo control iko kwa EP, niko na mtoto. Alafu
Kuna Kendi.
mwenye tu umeuliza kwa EP, yani yuko hapo ameibless.
Aha. Aha.
Wacha waicheze.
Ndio pia ni yani itengeneze, so when journalist itengeneze bed hapo chini tuiongelee juu.
Tuisikie. Oh, hii mood itengeneze muda. Sawa. Sawa.
Yeah.
Kuna mwana hapa hivi ametupia haraka haraka, anaitwa Kipngeno kutoka pande za Bomet.
Yeah.
Anasema jamani, muulize Timothy kwa siku anakiwasha mara ngapi?
Kwa siku mimi hapo sawa.
He's a vibe, anasema he's a vibe.
Kwa siku mimi kuwasha nikiamka ngware lazima niwakishe gas juu, yani uprepare chai poa.
Aha.
Ukitoka hapo tena yani kama imepoa niwakishe microwave. Yani naweza washa mara kibao tu, yani ina depend.
Yaani kwa ufupi unawasha mara nyingi tu.
Yani kuwasha yani
Acha na iwake.
Hey, hey, hey,
Kwani
niko na kiribiti.
hey, hey, hey,
Ah we,
Niko na kiribiti.
hey, hey.
tujibu bwana, sisi tuende zetu Timi, tunakuacha uende bwana.
Umeulizaje? Umeulizaje? Umeulizaje mtu wangu?
Mbona hutaki kujibu hii swali?
Ah, umeulizaje?
Hii swali mbona umetuzungusha nayo bwana?
Uliza, uliza.
Ndoa ni lini?
Story ya ndoa ni lini mtu wangu? Tuanze kujipanga kama ni suti, tuanze kutayarisha pia sisi.
So kwanza mimi ndio DJ wa
Of course, wewe ni DJ wa harusi noma sana, Clemondo wa MC hapo. Ama utakuwa best man.
Mi bora tu nikuje kwa harusi. Acha kuwe best man.
Na hii time haiendi. Lakini cheki, so ile kitu ina happen ni thanks manze jo kwa kila mtu kunisikiza bana, ni followini kwa social media handles zangu ni hatari hatari. Nashukuru kila msee. Cheki EP Crocodile iko kila mahali, subscribe. Nafurahi sana jo Clemo, mimi ni old hapa, nimefurahi. DJ Genius, big up on yourself. Haya, kabla nitoke hata wachezea control yenye tuko na Kendi, hiyo ni place na come from. Big up Saru, big up kila msee ame come through. Kuna snack hapo, itabidi amalizie na snack iko na cancel na DJ Cream. Big up yourself manze.